Katika majukumu ya kazi kuna muda wa kupumzika na muda wa kufanya kazi, lakini kwa mama huyu alikuwa, lakini kwa askari huyu muda wote ule alikuwa akifanya kazi japokuwa alikuwa na kiumbe tumboni. Sasa hapa anazungumza, je, aliwezaje kufanya kazi huku analea mtoto, huku analea ujauzito wake, huku anaingia kazini muda wote usiku na mchana, na kazi hii ilivyokuwa ngumu hii ya polisi. Sasa hapa anazungumza uhalisia mzima ulivyokuwa mpaka kuweza kufanikisha kulea mwanae na pia kufanya kazi na hatimaye leo kupewa cheti cha pongezi na zawadi kutoka kwa kamanda polisi hapa mkoa wa Manyara, George Katabazi.
Mimi naitwa WP 5789 PC Mese Kansari Kileo. Mimi ni mama wa watoto wanne na mtoto wangu mdogo ana miezi 10. Kuwa mama hainizuii mimi kufanya kazi, hata ikiwa usiku. Muda wa kunyonyesha mtoto kuna muda wake na muda wa kufanya kazi upo. Mimi nafanya kazi masijara ya RPC mkoa wa Manyara. Kuwa kwangu kwa mtoto hakunizuii mimi nisiweze kufanya kazi au majukumu yangu. Hata ikifika usiku, hata nikipigiwa simu usiku, nipo tayari kuamka na kuitikia wito na kuja kufanya kazi. Pia ni mwepesi kuwahi pale kinapotokea kitu, nikapigiwa simu muda mfupi na wahi katika majukumu yangu. Hapana, changamoto siipati kwa sababu huwa najiwekea ratiba. Najua kabisa ratiba ya kunyonyesha mtoto hii hapa, muda fulani ukifika naenda kunyonyesha mtoto, muda fulani ukifika najua kazini. Hata wakati wa kumpeleka hata mtoto kliniki, naenda pale kliniki masaa yangu kama mawili, nampeleka mtoto wangu kliniki. Baada ya kumpeleka kliniki nitamrudisha nyumbani. Wakati huo nitarudi kazini kuja kufanya majukumu yangu kama kawaida.
Zawadi hii ambazo mmepatiwa leo imekuboost kwa kiasi gani, pengine kuongeza hamasa kwako?
Zawadi hii imenitia moyo kwa kweli. Imenitia moyo kwa sababu nilivyokuwa naangalia ninavyojituma na ninavyofanya kazi. Hii zawadi imenipa moyo, imenitia moyo ili niweze kufanya zaidi au mara mbili ya pale nilipokuwa ninafanya. Kuwa mjamzito au kuwa na mtoto sio sababu ikufanye wewe ushindwe kufanya majukumu yako. Kwa sababu hata mimi wakati nipo mjamzito nilifanya kazi mpaka dakika ya mwisho. Yaani mpaka ile naenda kujifungua, nimefanya kazi mpaka Ijumaa, Jumamosi naenda najifungua. Ina maana nilikuwa nafanya majukumu yangu. Maanake mwili nilikuwa siusikii kama una matatizo. Kwa hiyo najitahidi. Kwa hiyo hata zawadi niliyopewa sio kwamba wamekosea. Hawajakosea, ipo sahihi.